Utawala wa amani. Ilimlazimu Mungu aje mwenyewe, ndipo asimamishe utawala wa amani.
Haya wote karibuni, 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 haya wote karibuni. Hapa kuna amani, kuna furaha, kuna kicheko. Magonjwa bye bye, umasikini bye bye, karibuni. Marais karibuni, karibuni, nyumbani kwa baba. Wabunge karibuni, mawaziri karibu, karibuni. Katoliki karibuni, vita imekwisha, mapigano hakuna tena, uadui umeisha. Karibuni, karibuni. Wachungaji karibuni, wainjilisti karibuni, maaskofu karibuni, mitume na waamini karibuni, karibuni. Nyumbani kwa Baba yetu. Haya wote karibuni, karibuni, karibuni. Wapaka mafuta Baba mzuri, karibuni. Hapa kuna wokovu wenye amani, wokovu wenye furaha, wokovu wenye raha. Marais karibuni, mawaziri karibuni, viongozi karibuni, waimbaji karibuni.
Asante.
Asante sana.
Basi watu wa Mungu tumefurahi sana.
Imekuwa
Tunaona tusije tukapitiliza hivi. Sasa tutaondoka, tutakwenda pale kwa ajili ya kwenda kukagua tu mara moja, na baada ya hapo basi itakuwa imemaki kwa upande wangu mimi na nyinyi mwisho, ili mpaka tutakapoonana tena kesho asubuhi.
sawa.
Mungu awabariki sana watu wa Mungu, nawapenda sana. Karibuni sana Tabora, mjisikie mko nyumbani, mjisikie mko nyumbani kabisa.
Imekuwa. Imekuwa. Imekuwa.
Na likipungua jambo lolote, mjue kabisa kwamba haitakuwa ni sehemu ya programu yetu hapa.
Imekuwa. Imekuwa.
Tungependa kila kitu kiwe kinamtukuza Mungu kama tulivyosema.
Imekuwa.
Basi asanteni.
Imekuwa.
Sasa mwisho tunaweza tukapita ile njia ambayo tutapita hapa kwa mguu, tuende pale. Kama kuna wanaobaki hapa, na I hope mtakuwa mmeweka ulinzi wa kutosha hapo.
Ulinzi utakuwepo, taa itakuwepo, umeme lazima tuwashe hapa.
Upo taa zitakuwepo. Ya, na wale wapambaji wetu kama tulivyokuwa tunazungumza, kesho tunataka tuone utukufu wa Mungu hapa.
Imekuwa.
Hotel na mapambo na viti vile tulisema kwamba vile 300 vitakuja leo leo, na vile 100 vitakavyobaki navyo vitakuja kumalizia.
Leo hii mpaka saa 7 niko hapa. Kesho asubuhi.
Tutapanga vizuri, tutapita pita asubuhi asubuhi na mapema tena kuangalia kama nilivyosema, usahau kiherehere kile. Tutakuja kuangalia nini. Basi baada ya hapo kuna masuala ya kukumbusha kama standby generator in case tunapata power failure, sije tukapata matatizo na nini. Asanteni sasa watu wa Mungu, sasa tunaweza tukaendelea.